Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikuna ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli ya Imamu Mohamed Malina, ni chaneli ambayo inazidi kukupa faida juu ya maisha yako, namna gani unaweza kujikinga na maadui wa kichawi, maadui wa kijini. Ni chaneli ambayo imetoa elimu kubwa na alhamdulillah tunashukuru watu wanatupigia simu kwa wananufaika, na tumewafumbua macho, tumewafumbua akili kwamba watu walikuwa wamevia kutegemea watu, lakini sasa wanaweza wakafanya mambo wenyewe na wanarejesha mrejesho kwamba Sheikh umetusaidia sana, sasa hivi tuko salama, tunafanya wenyewe na tuna mafanikio yanakuwepo. Na wale ambao wanakwama wanatupigia simu na tunawasaidia, na wale wa nje walioko nchi za nje pia wengi tumewasaidia, walikuwa wamekwama na wameshakata tamaa kabisa, kwa sababu wametumia gharama kubwa. Watu wametoka nchi za nje wamekuja Tanzania huku kwa ajili ya huduma, lakini bado wakirudi matatizo ni yale yale. Lakini tumewaambia tulieni huko huko, tieni nia, tutakufanyieni dua huko huko na Allah atakufungueni huko huko. Na wamekubali, na tunaunganisha kwenye simu, tunawafanyia dua, wanakaa sawa biidhnillahi taala. Na wengi wamekubali kwamba shekhe kweli tunakosea sana kuwategemea mashekhe, kuwategemea watu, tukamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli ndio kweli tunatumia gharama kubwa, tunasafiri, tunatembea nchi mbalimbali, tunakwenda kutibiwa, lakini bado tunarudi hatuponi, kwa sababu tunapokwenda tunaambiwa huyu mtu ndiye atamaliza matatizo yako, huyu ndiye kiboko. Na tukiona kwenye media tunaona kweli wanaweza, lakini wengine kweli ni wale ambao hawajakaa sawa kiakida. Pia tunawapa pia na wao mambo haya waelewe na wabadilike. Allah waongoze pia wale ambao bado wanafanya huduma hii, lakini bado wanategemea vitu, bado wanaaminia kuna vitu vitawalinda, wanamwacha Allah. Kama wewe ndio shekhe unaaminishia watu kwamba kuna vitu ndio vitawalinda ambavyo unawatengenezea wewe, saa ngapi watatoka katika ushirikina hawa? Lakini najua hata nyinyi wakati mwingine mnahitaji kufundishwa tu. Yaani wewe ambaye unang'ang'ana na vitu unapoteza muda, rudi kwa Allah, rudi katika sunna, utakuwa strong. Nakwambia ati ndio utaona wale wengi, yeye mwenyewe yeye ndiye anakuhudumia, lakini yeye ndiye tena muoga, anaogopa wachawi, anaogopa majini. Sasa huyo wapi na wapi? Yaani mtu alisimama vizuri kiakida, kisunna, anaishi maisha ya kisunna, maisha ya adhkari, wallahi lazima hawezi kuogopa uchawi wala hawezi kuogopa majini. Majini watamuogopa yeye na wachawi watamuogopa yeye. Ndio maana tunawafundisha mambo haya Waislamu. Acheni kuwategemea watu, acheni kuwategemea watu. Na mtu mwingine asione kama huko aliko ni mbali sana. Mimi niko nchi za nje huko, hivi itawezekana? Mtu anakupigia simu alafu anamwambia shekhe, hebu niangalie hivi na hivi na hivi, hivi kweli hivi na hivi, hivi kweli mtapona? Wewe ndio unaweza kuniona, hebu nione kwanza. Eti mimi nimuone yuko Marekani, mimi nimuone yuko Uingereza huko, mimi siwezi kukuona. Amna. Wewe niambie matatizo yako, una matatizo fulani na fulani na fulani, alafu tunamwambia Allah anayaondosha huko huko. Wengi wamefuata maelekezo na sasa wana appreciate, wamekubali kwamba kweli Sheikh tunapoteza muda, kweli Allah yuko pote, na sasa watu wamepona, Allah amewaponya, watu wako vizuri, na kama kasoro zikibaki ndogo ndogo ambazo hata yeye mwenyewe anaweza akazimaliza, tumeunganisha kwa njia ya simu, tumewasomea dua bila dawa, bila dawa, yani Qur'an tu hii, na Allah amewafungua, Allah amewafungua na wao wamekubali. Kwa ndugu zangu, leo nataka niwasome, niwaletee dua ambayo inasema hii dua ni nyepesi, ndio dua nyepesi kabisa ya kumwangamiza mchawi au kumwangamiza adui yako yoyote ambaye anakusumbua. Hii dua ndio nyepesi, ni dua nyepesi kabisa. Na dua nyepesi kabisa. Dua yenyewe ni iko katika surati Al-Muzammil, ambayo ni sura ya 73 aya ya 13, ukipenda hata na aya ya 14. Zote hizi mbili unaweza kuzisoma kwa pamoja, unaweza kuzisoma kwa pamoja au ukaisoma moja, ukaisoma aya ya 13 ya surati Al-Muzammil ambayo inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim wa tu'aman dha ghusati wa adhaban alima yawma tarjufu al-ardu wal jibalu, yawma tarjufu al-ardu wal jibalu, kwamba siku ambayo Allah Subhanahu wa ta'ala anasema atavitikisa ardhi na milima, kathiba mahila, kwamba itakuwa ni kama mchanga uliotifuliwa. Yani ni sura ambayo ni aya mbili ambazo ukizitumia vizuri lila kwa mtawakali Allah na ukawa na yakini kwamba Allah atamuondosha huyo ambaye anakusumbua. Tumia hiyo, na wallahi ladhimu kuna maelekezo nitakupa. Ukiendelea kufanya kudumu hivyo, ukatia nia hata kwa muda wa siku 7, kwa nia kabisa kwamba huyu mtu ananisumbua na hawezi kuniacha na muda wote anatamba. Wako watu wanaiva anakusumbua afu anakutambia kwamba mwezi, usihangaike naye, mwambie Allah ndiye aliyemuumba. Soma aya hizi mbili, soma aya mbili, aya katika sura Al-Muzammil, wa tu'aman dha ghusati wa adhaban alim, na chakula chenye kukwama kooni, wa adhaban alim, na adhabu kali, adhabu yumizayo. Maana ya maneno hayo, wa tu'aman dha ghusati wa adhaban alima, kwamba na chakula chenye kukwama kooni, kitakachokwama kooni, wa adhaban alima, na adhabu kali. Yauma tarjufu al-ardu wal-jibal wa kanat al-jibalu kathiban mahila, kwamba siku ambayo Allah anasema ataitikisa ardhi na milima hiyo Allah ataisambaza. Kathiba mahila, kwamba milima hiyo itakuwa kama ni tifutifu la mchanga, yani Allah atasambaza. Sasa unatia nia kwamba Allah awaangamize kupitia ya adhabu, na kwamba ni chakula chenye kukwama kooni. Yani unatia nia kwamba hiyo dua inapita kwenye koromeo lake, kwenye koo lake kwa ajili ya kumaliza kabisa. Mtu akikata rosi hapo ndio utaona mtu hapa ndipo anaondokea. Sasa kwa kuwa mtu anaondokea hapa, wewe unatia nia kwamba Allah muondoshe kupitia maneno hayo. Watu'aman dha ghusati wa adhaban alima, na chakula chenye kitakacho chenye kukwama kooni na adhabu kali. Sasa hiyo inamaliza na inamaliza kabisa mchawi. Ukidumu kwa nia ya kuhakikisha kwamba mimi ya Rabbi nimechoka na mtu anatamba ananisumbua, hawezi kuniacha, kaa kwenye mswara wako. Ukisimama usiku ni bora zaidi. Mwambie Allah masaa saa 9 saa 10 hayo masaa mwisho wa asubuhi, mwisho wa alfajiri, mwisho wa usiku kule kuelekea alfajiri, tulia katika mswala wako, mtake Mungu msamaha, alafu mpiga hizo, mtaje Mungu kwa majina mazuri mazuri, Allah kwa majina mazuri mazuri, alafu mpige hizo kwa nia ya kumwangamiza. Wallahi utashangaa, utaona atakuja kukuomba samahani na utashangaa. Ni wengi nimewapa elimu hii, wanafanya wanawafanyia watu mpaka watu wanawafuata live. Anamfuata sana, ambaye jirani yangu au rafiki yangu au ndugu yangu, nakuomba tu nisamee. Sasa huyu anashangaa, mimi nakusamee nini? Nakuomba tu nisamee bana. Yaani nakuomba sana. Anamlilia mtu live. Hiyo ndio Qur'ani. Nyinyi mnaacha Qur'ani, eti mnafanyiwa, eti kuna watu wanakufanyia. Wewe ndio una shida, wewe ndio una yani matatizo ni ya kwako wewe. Na ukifanya wewe utafanya kwa yakini, kwa ikhlasi ya kweli. Lakini unamwambia mtu akufanyie, saa ngapi mtu anakufanyia? Saa ngapi mtu anaacha usingizi, anaamka usiku anakufanyia wewe mambo yako. Huwezi kujua ana uadilifu gani, ni mkweli kiasi gani. Maana watu kuwa mashehe tu sio kweli wanakuwa wa kweli. Mtu anaweza kuwa shekhe lakini mjanja mjanja, mtafuta pesa. Lakini unaweza wewe ukawa wewe ni mtu safi, ukawa mtu wa ukweli kabisa. Lakini wewe kuzidi hata shekhe wako huyo. Lakini eti watu mnawategemea watu baada ya kumtegemea Allah, baada ya kufanya wenyewe matezo yenu. Kweli hatuwezi kulingana, ukishindwa watafute watu lakini ambao wako katika njia sahihi kwa ajili ya kukuondoshea. Kweli kabisa hatuwezi wote tukawa sawa. Hayo ni maumbile Mungu ametuumba hivyo. Lakini usome sura aya hizi, aya ya 13 na aya ya 14 katika sura za Al-Muzammil, ni sura ya 73 katika mpangilio wa masafu. Wa tu'aman daghusati wa adhaban alima yawma tarjufu al-ardu wal-jibalu wa kanat al-jibalu kathiban mahila. Soma maneno hayo kwa ikhlasi kwamba Allah anawasambaza hao, anawatikisa, anawasambaza kama tifutifu la mchanga. Unatia nia hiyo, utashangaa Allah atawapiga. Wakati unasoma Malaikatur Rahman wanawaadhibu, wanawachana chana mishipa yao. Mtu atakuja kukuomba msamaha live, nakwambia ati live atakwambia naomba unisamee, sirudii tena. Na wewe utakuwa unajifanya na wewe hujui nikusamee nini.
Anasema naomba tu nisamee. Yaani mtu anakupiga magoti kabisa. Sisi tumeshawafundisha watu mambo haya wanafanya, na anakurejeshea mrejesho kabisa kwamba shekhe, mtu kaja kuniomba msamaha. Sasa unamwambia khiari yako sasa kumsamehe au kumwangamiza, ni wewe mwenyewe biidhnillahi taala. Wewe mwambie Allah ndiye amfanyie amwangamize. Usitegemee pia maneno haya. Wengi mkipea maneno haya unaaminia maneno haya. Mwambie Allah ndio mwenye maneno haya na Allah ndiye amwangamize kupitia maneno yake. Kwa ndugu zangu, tunaendelea kupeana faida. Watu wanateseka sana, watu wananyanyasa watu bwana, nakwambia kabisa. Mtu mmoja anapiga simu yuko Burundi hapa, ananyanyaswa na mtu, lakini mtu huyo anamtambia kila leo na anakaa naye nyumba moja. Lakini pia tulimpa maelekezo, tumemfanyia dua. Alikimbia mwenyewe huyo jirani huyo, alikuwa amepanga naye nyumba moja, ameshakimbia mbio kabisa, kaondoka na arudi na haya ndugu zangu, tunaamua kupeana wazi ili kusudi watu Waislamu msiteseke na watu. Yaani wewe ukihangaika, ukiona mambo yamekuzonga, na huyo mama alikuwa shangaika hivi na hivi na hivi, mara waganga, mara nini nini nini, lakini amesimama vizuri, tumempa maelekezo, ametoka kwenye mambo hayo, ameamua kurudi kwa Allah. Jirani yake amekimbia, yaani anapaogopa hapo kama kituo cha polisi. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima haya mambo tuwe tunapeana. Tunapeana mambo haya tufanye. Uislamu hutakiwi kunyanyasika wewe na mchawi. Mchawi anatakiwa anyanyasike na wewe. Wewe ukiamua kumhamisha mchawi katika nyumba yako, utakuja kufundisha. Nyinyi ambao mmepanga na wapangaji wachawi, eti nyau nyau kila siku wanasumbua na mnawaona usiku wengine kwenye njozi. Au rahisi tu kumhamisha, rahisi kabisa. Lakini hii ni dua ambayo ya kuangamiza wale ambao wanaosumbua na wanaotambia wataki kuacha. Soma aya hizo mbili kwa ikhlas. Wa tu'aman dha ghusati wa adhaban alim yawma tarjufu al-ardu wal jibal wa kanat al-jibalu kathiban mahila. Umemaliza, unamaliza kabisa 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 biidhnillah. Wa ma alaina ila al-balagh al-mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.